Mpaka aandike pale coffin man na ni real cousin yake, lakini kwa sababu umekutana katika mchakato wa matanga, wakipanga vitu vya matanga, mtu ana save relative yake kama coffin man.
Eh.
Kuna mwingine unasikia mzee wa ile mzee mwenye wa kuombaomba, sababu mkifika kwenye matanga, kwenye meeting, yeye ndiye wa kwanza kupray, unapata ameandikwa pale prayer man.
Mm. Eh, eh. Mm. Eh, eh. Prayer man.
Prayer man.
Huyo unajuanga mpaka ile time umempatia, kwa sababu kuna wale mpaka wa 1 hour. 1 hour tu mtu wako hapo. Eh.
Papa, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunasema asante.
Mm. Mm.
Papa, songeza baraka zako zikuje mbele.
Na sasa hiyo chakula inapoa.
Wale ambao wako hapa ambao wamechelewa, wanakuja njiani, wanakuja kujumuika na sisi katika hii matanga, tunaomba watembeze kwa jina lako. Papa, tembea na wao. Papa, tembea na wao.
Mm. Ndio.
Hata Wincha tata yetu hapa ameingia ndani ya studio leo hii, anapotoka hapa kuelekea nyumbani kwake Kawangware, tembea na yeye, mpatie baraka.
Ndio. Mm.
Dereva wa gari hilo mshikilie mkono.
Umesahau ile saibu, zile ndokondoko saibu kama mupatie bwana. Oh, msichana wetu amehangaika, amekaa miaka naenda miaka roti, sasa naenda kukonga 45 years.
Yes, hey.
Na hatujawahi kuona hata mtu amerusha tu mawe pale kwa gate.
Boyfriend. Hata jamaa wa jicho moja.
Hata wachicho moja. Hakuna mtu ameleta pale.
Yes.
Sasa kuna kwanga mpaka na hizo za aibu aibu.
Ibu unaongezea katika maombi.
Mm. Unaongezea katika maombi, unajaribu kuambia huyo mtu wenyu indirectly.
Yes.
Mm.
Sema nasi kwenye ujumbe mfupi 20005.